Mchezo umetamatika kati ya Sudani El Merreikh dhidi ya Dar es Salaam Afrika, ambapo Dar es Salaam Afrika ukiibuka na ushindi mabao 2-0, mabao mawili mtungi, mabao mawili bila majibu. Max Zingeli akiwa nyota wa mchezo huo aking'ara sana katika mchezo huo, lakini pia Clement Mzize naye alifanya poa sana katika mchezo huo. Kwa 100% Dar es Salaam Afrika wamecheza mpira mzuri, mpira ushindani, mpira ambao timu kubwa zinapaswa kucheza. Mchezo huo umemalizika na Yanga kupata ujumla mabao 2-0. Sasa akitanguliza mguu mmoja mbele kuelekea group stage, yani CAF Champions League group stage. Tusubiri kuona nini kitajiri. Magoli ya Dar es Salaam Afrika yamefungwa kama unavyoweza kutizama hapa. Goli la kwanza limefungwa na Kennedy Msonda dakika 63, lakini goli la pili likifungwa na Clement Mzize dakika ya 80, hivyo kufanya mchezo huo kwa mabao 2-0. Kwa hivyo sasa Dar es Salaam Afrika katanguliza mguu mmoja mbele, ambapo watakurudiana tena na mchezo huo dhidi ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudani katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa unaweza kusema Dar es Salaam Afrika katanguliza mguu mmoja mbele, japo unaweza kusema kuwa mpira wa mguu una matokeo ya kikatili, lakini kwa hapa unaweza kusema at least Yanga anatanguliza mguu mmoja mbele kwa kushinda mabao 2-0, kwani El Merreikh ili asonge mbele anatakiwa mfunge Yanga magoli 3-0.